Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kuelekea pambano la leo, mechi kati ya Azam FC dhidi ya klabu ya Young Africans, taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga yaipiga mkwara Azam FC, nyota wao huyu mmoja kukosa pambano la leo. Je, ni nyota gani huyu ambaye anatajwa kukosa mchezo wa leo dhidi ya Azam? Niweze kukusihi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa, kimataifa, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti. Cha kufanya tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kwa muda muafaka. Leo Novemba 25, Yanga itakuwa uwanja wa Azam Complex kusaka pointi 3 dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu bara ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa, huku wakiweka wazi kwamba wanahitaji pointi muhimu kunako mchezo wa leo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo wa mwisho wa Yanga waliweza kuenda suluhu ya kulazimisha goli 1-1 dhidi ya klabu ya Namungo FC, wakati klabu ya Azam FC wenyewe walitoka kupoteza mchezo wao wa mwisho, na mchezo wa leo unakuwa ni mchezo wa raundi ya 12. Mchezo wa leo unakuwa ni wa kwanza kwa mzunguko wa kwanza kwa vigogo hao ambao wapo ndani ya tatu bora baada ya kuweza kucheza mechi 11 za ligi kuu bara. Azam FC ni vinara wakiwa wameweza kuizidi idadi ya mabao 5 Yanga, kwa kuwa safu ya ushambuliaji ya Azam FC inayoongozwa na Prince Dube imefunga mabao 18, huku ile ya Yanga inayoongozwa na Michael Sarpong imeweza kufunga mabao 13, wote wana pointi 25 hadi sasa. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa nyota wao Mapinduzi Balama ataukosa mchezo wa leo kwa kuwa bado hajawa fiti, ila wachezaji wengine wapo sawa. Nikimnukuu alisema kwamba tumekamilisha kila kitu kilichobaki na kukamilisha kazi uwanjani ya kupata pointi 3 muhimu. Hilo lipo wazi na tutapambana kufanya vizuri. Mwalimu ameweza kunihakikishia kwamba kila kitu kipo sawa na tutaweza kupata ushindi kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Hatuna shida na ice cream, sijui ukwaju, ayo tuachie wao, sisi tunataka pointi 3 muhimu, alisema Hassan Bumbuli kwamba wao hawana shida ya ice cream wala ukwaju, wanachotaka ni pointi 3 muhimu dhidi ya klabu hiyo, ambapo Yanga wakiweza kushinda mchezo wa leo watakuwa na pointi 28, wakati Azam FC wenyewe kama watashinda mchezo wa leo watakuwa na pointi 28. Sasa ni vita ya kupambana nani atakaa kileleni kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo nafasi hiyo ipo kwa Azam FC wenyewe wakiwa wamecheza michezo 11 wana jumla ya pointi 25, wakati Yanga Africans wenyewe wakiwa wameshuka uwanjani mara 11 wana pointi 25, huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakishika nafasi ya tatu michezo 11 pointi 23, wakati Ruvu Shooting wenyewe wanashika nafasi ya 4 michezo 11 pointi 19, sawia na Polisi Tanzania wanaoshika tano bora wakiwa nafasi ya 5 michezo 12 wa kibindoni wakiwa na pointi 10.